Jina naitwa Hassani Ibrahim Mlilo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Namlonga. In short, kwa kweli bendera nyeusi imeikumba katika shule yetu ni kwa sababu tumekuwa wa mwisho kiwilaya, hali kadhalika kimkoa katika shule za msingi. Hivyo mwisho wa hii bendera nadhani kabisa kabisa matokeo ya mwaka 2019 lazima tuiondoe, kwani tumeweka mkakati, tumeweka kambi hapa watoto ya takribani kama mwezi mmoja na kidogo. Kwa hiyo mpaka tarehe kitu kama tarehe 9 mwezi wa 9 kabla hawajaingia kwenye national, tunahakikisha kuwa hawa watoto tumewaibisha vizuri ili bendera nyeusi iondoke, kwa maana kuwa ufaulu tufikie asilimia at least 80, ndio lengo letu. Kwa hiyo katika shule hizo 161 mimi nadhani nilishika mkia nikawa ni wa 161. Lakini katika ufaulu kwa wanafunzi above 50, 40, above 40. Hapana, kwa sababu huu mwaka wa matokeo haya nadhani ndio tulikuwa tuna harakati za mikakati ya kujenga haya madarasa matatu na vyoo matundu 6 ya wasichana. Na ndio mwaka ambao matokeo yetu yamekuwa mabaya, kwa maana kuwa shughuli naweza tukasema zilinizidi, kwa maana nyingine kwamba muda mwingi nilikuwa natoka na wenzangu ninaoacha hapa pia vile, kwa sababu population ya mafundi na nini tulikuwa tukishirikiana kufanya nini, kusimamia.
Naitwa Mesha Kibunza, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Namlonga. Bendera hii kuletwa hapa, kama sisi wa Tanzania tumezoea bendera nyeusi au nguo yote nyeusi inaashiria msiba. Pale palipo na msiba, nguo hizi huwa zinatokea wahusika wa msiba. Na bendera hii tumeletewa nyeusi, nafikiri maana kubwa ni majonzi ya serikali kwamba kwa nini Namlonga wamefanya hivi. Ndio maana wakaleta bendera nyeusi kama kuonyesha vile ishara ya msiba. Na ukiangalia mfumo mzima tokea mwanzo haikuweza kutokea namna hiyo, kwa sababu imetokea mwaka huu, ndio maana imestuka mpaka serikali kuleta nguo nyeusi kama hii.
Naam, kwanza swala la bendera nyeusi, kwanza sijajua sababu ya moja kwa moja ni nini, lakini bendera nyeusi hutolewa kwenye shule zilizofanya vibaya kwenye matokeo ya darasa la saba. Shule ya msingi Namlonga ni moja ya shule zilizofanya vibaya katika mkoa wa Songwe na wilaya ya Mbozi. Ilikuwa ndiyo shule ya mwisho kwa kufaulisha katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2018. Kwa yamkini, kwa sababu bendera ya taifa inaeleweka, rangi zake zinaeleweka, rangi nyeusi, rangi ya bluu, rangi ya madini yenyewe na rangi ya kijani. Kwa hivyo uwepo wa rangi moja nyeusi kwa vyovyote vile ni kwa sababu walikuwa wa mwisho kimkoa na kiwilaya kwenye matokeo ya darasa la saba. Hata hivyo, kuwepo kwa bendera nyeusi hakuwezi kuwa sababu tosherevu ya kufanya shule ile isiwe na bendera ya taifa. Ni sharti kwenye ofisi za umma na taasisi za umma zote lazima ziwe na bendera ya taifa, ikiwa ni pamoja na ofisi za kijamii. Ni swala la kiutaratibu kwamba lazima bendera ya taifa iwe. Hivyo Namlonga kutokuwa na bendera ya shule kutoka 2015 ni kosa la kwao kama wao. Na mimi kama mwenyekiti sikujua hilo kama hawana bendera ya taifa. Sasa umeniambia ni vema nitakwenda kufuatilia kujua ni kwa nini hawana bendera ya taifa.